Mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida kutokea katika mchezo uliochezwa siku ya jana Jumamosi kati ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam dhidi ya TP Mazembe na klabu ya Simba kufurushwa magoli 4-1 na kuondolewa kuto kufika hatua ya nusu fainali CAF Club bingwa barani Afrika, kumeibuka na sintofahamu, kwani mashabiki wa timu ya Simba ya Dar es Salaam wamezidi kuchoshwa. Kama unavyojua watu wanapenda mafanikio tu, mambo ya matatizo hayataki, na tuhuma nzito zimezidi kumiminika kwa kocha wa Simba Patrick Aussems, kwani mashabiki wanahisi kwamba kocha wao kaishiwa mbinu na hana mbinu mbadala na hajui ampange nani wakati timu ikiwa imetingwa au timu ikiwa katika mwelekeo gani. Wanachoshangaa sana mashabiki wa Simba ni kwamba beki wao namba mbili ambaye alishikilia kitengo cha kuwazuia mabeki ma forward wa TP Mazembe ni kwamba Zana Coulibaly alionekana kupwaya sana katika mchezo wa jana na karibia magoli yote yalipitia kwake, na yeye ndio alikuwa uchochoro katika mechi hiyo na kusababisha magoli mengi. Hivyo mashabiki walitegemea kwamba ndiye mchezaji ambaye atatolewa mapema. Cha kushangaza ni kwamba pia wachezaji wao muhimu kama Meddie Kagere, Clatous Chama ambao huwa wanaamua matokeo ya Simba walikuwa wameanzishwa benchi na walianzishwa wachezaji wengine ambao wameonyesha mafanikio kwa mechi moja tu kama Haruna Niyonzima. Wanaamini kwamba Haruna Niyonzima ni mchezaji ambaye anatakiwa achezeshwe kipindi cha pili au dakika chache au timu ikiwa imeelemewa ili aamue matokeo. Wanasema si mchezaji ambaye anatakiwa aanze katika mechi yoyote ile na atafute matokeo. Na makosa mengi mengi madogo madogo Simba kwamba ilishindwa kuhimili mchezo pale ambapo waliongoza goli moja, waliweza kulinda sana bila kuangalia tension nyingine kwamba TP Mazembe wana uwezo mkubwa zaidi yao. Hivyo mashabiki wamepeleka maombi kwa Mo Dewji, mdhamini wa klabu ya Simba, kwamba ampige chini kocha huyo, kocha wa Simba Patrick Aussems, ili waweze kupata kocha mwingine ambaye atawafikisha katika ndoto wanazozitegemea. Usahau kusubscribe.